Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima amemwagiza Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Ifakara Bi Lena Nkaya kuwahusisha waheshimiwa wa madiwani katika kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa wilayani humo kwa lengo la kuongeza chachu ya ubora na ukamilishaji wa miradi hiyo kwa wakati. Mheshimiwa Malima ametoa agizo hilo Juni 9 mwaka huu wakati akizungumza na waheshimiwa madiwani kwenye mkutano wa baraza la madiwani uliofanyika katika ukumbi wa mikutano ya halmashauri hiyo wilayani Kilombero.
Upo bado, basi halmashauri hii ni yenu, mwe wakali sana. Na katika hilo kuwa wakali, natoa elekezo la pili. Usimamizi wa miradi kwenye halmashauri hii una mashaka. Sasa msimamizi mkuu wa miradi ni Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo mkurugenzi, nisikilize vizuri sana, ni maelekezo ya mkuu wa mkoa mimi kwamba muorodheshe miradi yote inayokwama, kisha kwenye kila mradi uwe na wasimamizi madiwani wanne wanne. Hao watu wanne nitakapokuja mimi siku nyingine ndio hao nitakaowawajibisha. Na matarajio yangu ni kwamba hao madiwani wanne watakuwa wanazunguka kwenye kuiona hiyo miradi japo mara moja kwa miezi mitatu. Na wewe mkurugenzi utatengeneza hiyo facilitation. Utatengeneza utaratibu wa kuwapa gari na mafuta, I don't care, bajaji, pikipiki, waende wakaangalie huo mradi wao, ili tutakapokuwa tunakutana hapa wao wawe ndio wasemaji wakuu wa hiyo miradi. Na miradi hiyo ni miradi ipi? Miradi ya grupu 4. Miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya na miradi ya barabara ya TARURA. Meneja wa TARURA yuko hapa. Unanisikia rafiki yangu? Nyinyi mna kawaida mkichukua zile hela mkienda kule mnafikiri hela zenu. Zio sio hela zenu, zile hela za Samia Suluhu Hassan. Na hawa ndio wawakilishi waliochaguliwa naye siku hii moja. Wewe haukuchaguliwa. Sikukuona kwenye nani? Sikuona nafasi ya meneja wa TARURA kwenye karatasi ya kupiga kura. Au ilikuwa?
Hamna.
Hamna.
Pengine si mwanachama kabisa.
Mmeona madiwani, mbunge na mheshimiwa rais. Sasa rafiki yangu wewe, ili usigombane na mimi, unapokwenda unajua umepeleka hela zako za miradi kule ya TARURA na kadhalika na nini, ujiwekee utaratibu kwenye budget ya monitoring and supervision, huo unawachukua madiwani, mradi huu wa tatu, mradi huu wa tatu, mradi huu wa tatu. Nisikilize vizuri, maana yake kuna sehemu nilisema uchukue madiwani mkakague miradi, madiwani wakashangilia. Nikasema mbona wanashangilia sana?
Kwa upande wake, mkaguzi wa nje ya mkoa wa Morogoro CPA Peter Mwabwanga amemshukuru na kumpongeza mkuu wa mkoa katika harakati za kurekebisha halmashauri za mkoa huo na kukiri kuwa juhudi hizo zinaonesha njia njema ya kuwaletea mafanikio wananchi wake.
Pamoja na haya niliyokwisha kuyasema, nishukuru tena namna ya mkoa wako unavyojishughulisha kuziongoza halmashauri hii katika kuleta mafanikio kwa wananchi. Dalili njema zinaonyesha wazi kwamba kuna kazi kubwa ambayo inafanyika na mkoa kuzirekebisha halmashauri hizi. Niombe swala hili lisikomee hapa, liendelee kwa sababu ndio wajibu wetu kutenda mema kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro ndugu Solomon Kasaba amewataka madiwani hao kushirikiana katika harakati za kuwaletea wananchi maendeleo. Aidha, amempongeza mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bi Lena Nkaya kwa kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuendelea kushika nafasi hiyo.
Kwani baba akiacha hela mboga, mama uende kuokota kuni? Sasa je, tushirikiane kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Makila nikiwaangalia jamaa nakumbuka kuna kimeo kingine anasema, ila kwa leo itoshe. Tutatafuta muda wetu, tutaambiana sisi kwa sisi. Madiwani oye, wataalamu oye. Haya, mkurugenzi hongera, naona toka jana unang'aa tu mama. Mkeka umetoka, nazi zitashuka bei hapa, mliokuwa mnavunja wengine nazi, labda nitakuwa mimi basi bana Lena kaongeza mkataba. Tumpeni mshirikiano, kazi iendelee. CCM oye!